Nimefurahi sana kufanikisha mpango wetu. Abigail, nikupongeze sana kwa kazi ulioifanya na kwa akili ulioitumia. Sasa zamu yetu ya kumla nyama.
Subiri, huyu hataki kuuawa kwa sasa, bali anatakiwa apewe adhabu kali, alime mashamba makubwa, achapwe viboko vya kutosha kila jua linapochomoza, ili mwili wake udhoofike, na hapo sasa ndio tutakapoweza kumla nyama.
Wacha akadaba unatitiamboa.
Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya. Yeah, wabaya. Wabaya. Binadamu wabaya. Wabaya we.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Hakika ameacha pengo kubwa sana hapa kijijini kwetu.
Yaani nakwambia nani, yani mpaka nani mapigo yangu yani ya moyo yanaenda mbio, eh? Imekuwa ni ghafla tu nani huyu Mwinyimkuu nani kutuacha sisi bana, eh? Yaani mpaka moyo wangu unasononeka tu. Sasa nani unasikia nani Kapera? Hizi taarifa inabidi tukawapeleke nani watu wa mwenye kijiji, Kwamba huyu nani Mwinyimkuu amebanga nani deshi. Yaani ndababara. Yaani mtima wanje urababara.
Yaani ndona mmele bidi tukabawile tu bapandike taarifa.
Yaani birababaje. Yaani birababaje cyane.
Najua inauma, lakini kazi ya Mungu haina makosa.
Abigaili, haujui tu. Mume wangu amekufa sawa, lakini kaniacha na kiumbe kwenye tumbo langu. Nitalea mtoto na nani mimi? Nitalea na nani?
Usijali rafiki yangu, mimi nitahakikisha nakuwa na wewe bega kwa bega, kila kitu kitakaa sawa, wala hata usiwe na shaka.
Abigaili, wewe ni rafiki yangu, tambua mume wangu, kwani umekufa baba. Wewe tena nani mimi?
Basi natosha Hajira.
Wakiwa mama, wakiwa mama, mume wangu mimi.
Basi basi.
Mume wangu, mume wangu.
Hapana, jikaze.
Mimi ndo nilimwambia Mbwela amwambie Kipala kuwa umeenda mjini. Sikujua changamoto ulizozipitia. Pole sana.
Asante sana mwenyekiti. Kiukweli kijiji chenu kimeniogopesha sana.
Hiki ndo kijiji chetu cha Kisaki. Kina ushirikina mwingi kuliko maendeleo.
Mke wangu, naomba umpeleke huyu mpaka stendi. Hakikisha unampandisha gari.
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo.
Sasa ngoja mimi nielekee msibani.
Asante sana mwenyekiti.
Sawa.
Mimi naelekea msibani. Baadhi ya watu tayari wamekwisha kuelekea huko nyumbani kwa marehemu kwa ajili ya kufunga maturubai.
Sawa, Nyinyi elekeeni huko, mimi ngoja niambatane na wengine tukafanye taratibu za kuosha mwili wa marehemu kisha tukampumzishe.
Sawa. Haya.
Mwinyimkuu, ulijiona ni mjanja sana. Haya, jinusuru kwa hili. Wewe si mganga, jinusuru sasa, jinusuru kwa hili. Na wakisha kukuzika, tunakukata ulimi, inakuwa habari yako imekwisha.
Tende dachi dada, utende dachi dada kulawalawa uende kwa maulile nnumbuo. Tende dachi dada, tende dachi dada, tende dachi dada kulawalawa uende kwa maulile nnumbuo. Numbuo dada, uende kwa maulile numbuo. Kale kale valanga.
Nye, ni nani aliyewaruhusu mchimbe mashimo kwenye uwanja wa kaka yangu?
Bila kama jinsi ulivyopokea taarifa ya kuwa kaka yako ametutoka. Sasa ndo tuko kwenye taratibu za mazishi.
Nisikilize, sitaki kumuona mtu yoyote hapa katika huu uwanja na sitaki taratibu zozote za mazishi ziendelee hapa.
Bila uko sawa kweli wewe?
Ndio, niko sawa.
Hapana.
Utakuwa umechanganyikiwa. Unafikiri unaweza kumzika ndugu yako peke yako?
Hilo wewe halikuhusu. Nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri. Sitaki kumuona mtu yoyote hapa. Nisikilize shemeji. Ninajua kila kitu kinachoendelea. Nimestopisha mazishi. Kaka yangu hawezi kuzikwa.
Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya. Yeah, wabaya. Wabaya. Binadamu wabaya. Wabaya we. Wabaya.
Wabaya.
Oh, wabaya.
Wabaya we.
Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu. Yeah, wabaya. Wabaya. Binadamu wabaya. Wabaya we. Wabaya.
Wabaya.
Oh, wabaya.
Wabaya we.
Lydia, wewe hapo umehisi nini ndugu yangu? Maana kama ni taarifa za msiba kijiji kizima chote kinaelewa, na mwili umeletwa umeingia mpaka ndani, lakini mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa.
Hawa, haya ni mambo ya Ngoswe, tumwachie Ngoswe. Sisi tumeshakuja msibani, tumeshahudhuria. Hebu tuondoke shoga yangu.
Haya mama.
Pole sana. Hajira, huyu mkaka ni nani? Mbona amefukuza watu wote msibani?
Huyo ni shemeji yangu, amekataa kakake hawezi kuzikwa, ndio maana unaona amefukuza watu wote msibani.
Kwa hiyo umelichukuliaje hilo?
Sikuona haja ya kupinga kwa sababu familia wamemteua yeye aje alisimamia hili, japokuwa hajaniambia ni kwa nini.
Ah, sawa, nakuja.
Mume wangu, mama, mume wangu, mama amelala. Tena nani mimi? Umeniacha mzigo mimi, wewe mwenyewe jamani.
Yaani mpaka sasa hivi akili yangu haiko sawa kabisa nikufikiria.
Ninachouliza, kwa nini huyu mzee azuie msiba, ndugu azuie msiba?
Kaka, acha hilo. Mimi kinachonishangaza yule marehemu kafanana sana na yule mzee.
Hiyo sio tatizo, kwa sababu kashajitambulisha ni kaka yake. Nauliza kwa nini azuie msiba? Kama sio uchawi ni nini? Huu ni uchawi.
Kweli ndugu yangu, inawezekana.
Mimi sijawahi kuona binadamu azuia mtu asizikwe au msiba usifanyike. Wapi na wapi?
Sikiliza ndugu yangu, hayo tuyaache. Wenye jicho la nyama watayaona. Na hichi kijiji kidogo tutapata tu taarifa.
Bimigomba, mdogo wake na mwinyimkuu ameshafika. Na ametoa tamko kaka yake asije akazikwa. Na inavyoonekana amejipanga kisawasawa kupambana na sisi.
Abigail, sasa twende tukamuue mwinyimkuu mazima kabla mambo hayajaharibika. Twende.
Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya. Yeah, wabaya. Wabaya. Binadamu wabaya. Wabaya we. Wabaya. Wabaya.
Kinachotakiwa sasa ni kumuua.
Hamwezi kumuua kaka yangu ikiwa mimi bado niko hai.